Nitumie fursa hii kuwapongeza Watanzania wote ambao wamejitokeza kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi ambao utafanyika siku ya tarehe 27 mwezi ujao. Na katika pongezi hizi kwa kweli tuanze na Mtanzania namba moja kabisa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hamasa kubwa ambayo ameitoa kwetu Watanzania kwa ajili ya kujiandikisha ili tuweze kutumia haki yetu ya msingi kushiriki kwenye uchaguzi. Kwa sababu kujiandikisha ni hatua moja, hatua ya pili inayofuata ni kushiriki kwenye uchaguzi. Sasa kushiriki ni kwa namna mbili. Kushiriki kwa maana ya kwamba wewe kujitoa ili na wewe ugombee uweze kuchaguliwa na wananchi wenzako wa hiyo sehemu ambayo unakaa, lakini pia upande mwingine ni kushiriki kwa maana ya wewe kumchagua kiongozi anayefaa kwenye eneo lako. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ametoa hamasa kubwa sana kwa Watanzania wote. Na mimi ni sehemu ya hao Watanzania ambao kwa kweli tumehamasika ili tuweze kutumia haki yetu. Kwa mimi katika kushiriki kwangu kutakuwa ni kushiriki kwenye kumchagua mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa, lakini pia kuchagua wajumbe ambao watakuwa sehemu ya uongozi wa mtaa wangu huu. Sasa nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania wote kwa namna mlivyojitokeza wengi, basi tujitokeze katika wingi huo huo kwenye kuchagua viongozi wale tunaowataka kwenye maeneo yetu. Unajua, ukishiriki kwenye uchaguzi unakuwa na kila sababu ya kumwajibisha huyu kiongozi ili akutumikie kwa yale ambayo anakuwa ameahidi kwako. Lakini kama hukumchagua, basi hata yale malalamiko yako unayokuwa nayo dhidi ya huyu kiongozi yanakuwa kwa kweli hayana maana, kwa sababu hukushiriki. Kwa hivyo usimlaumu, maana pengine ungeshiriki angechaguliwa mwingine ambaye wewe ulikuwa unamtaka au ambaye ulikuwa umeelewa sera zake. Sasa kwa sura hiyo hiyo ni waombe Watanzania wote kwa kweli wale ambao bado hawajajiandikisha mpaka leo, maana mwisho ni saa 12 jioni, tuendelee kujitokeza. Mimi mwenyewe nimesikia huko nilikopita na sasa hivi naendelea kusikia na waona Watanzania wengi kwa kweli wamehamasika kwenye hili zoezi la kujiandikisha, na naamini watashiriki vizuri. Na kazi ya kujiandikisha kwa kweli haichukui hata dakika mbili. Njoo Mtanzania mwenzangu uje ujiandikishe ili tuweze kushiriki wote kwenye uchaguzi siku ya tarehe 27 mwezi wa 11. Lakini wakati huo huo ni waombe sasa kwamba katika hizi siku ambazo leo tutakuwa tumekamilisha kwenye hili zoezi la kujiandikisha, basi Watanzania wenzangu tuendelee kuwa na utulivu tukiwa tunawasikiliza wale ambao wanajinadi kwanza kwenye ngazi ya vyama vyetu, tuone wanataka kuleta mabadiliko gani katika hayo maeneo, na tukimaliza huko kwenye vyama vyetu, basi watakuja huku nje waweze kutueleza wananchi wote kwamba ni nini ambacho kitatokea. Kwa hiyo tuendelee kushiriki katika zoezi linalofuata baada ya hilo zoezi kufungwa leo. Lakini nimalizie kipekee kabisa kupongeza sana uongozi wa mkoa wa Mbeya. Kwa kweli mkoa wa Mbeya wamefanya vizuri sana kwenye uandikishaji, na leo kwa sababu wanaendelea kuandikisha hapa, naamini tunaweza kuvuka lengo. Kwa mpaka sasa tumefika takriban 83% ya ule uandikishaji ambao tulikuwa tumejipanga, na kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ambayo ilifanyika mwaka 2022, ilitoa picha kwamba wananchi wangapi watakuwa wanaweza kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi, na mpaka sasa tumeshafika takriban 83% na naamini tunaweza kuzidi hapo kadri siku inavyoenda. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, tuendelee kujitokeza kujiandikisha, na kwa kweli mkoa wa Mbeya umefanya vizuri, lakini natamani ufanye vizuri kuliko hapa. Sasa mwana Mbeya mwenzangu, mimi mwananchi mwenzako nimeshajiandikisha, njoo tushirikiane, na ukitaka kwa kweli nikufuate leo, niko wazi kabisa, yani nimeshikilia, naenda nikimaliza tu hapa kuongea nashikilia simu. Mtanzania anayetaka mimi nimsindikize, mwana Mbeya mwenzangu anayetaka nimsindikize mimi kwenda kujiandikisha, nitaenda naye leo. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Yaani anayetaka tu nimsindikize aandike aidha kwenye mtandao wangu wa kijamii, namfuata huko aliko, nampeleka kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo, ili zoezi hili la leo liende vizuri. Tunatamani tufike 100% inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie.